Ni katika kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo tunakukutanisha na mwanamke anayefahamika kwa jina la Christina Petro, ambapo awali alikuwa akiishi katika hifadhi ya Ngorongoro, ambapo amehama kwa hiari kutoka huko Ngorongoro na kuhamia Msomera. Hivi sasa mwanamke huyo anaishi katika kijiji hicho cha Msomera huku akiendelea na shughuli zake kama kawaida, ambapo anaeleza kwamba kwa sasa amefungua mgahawa ambao unamsaidia kuweza kumudu shughuli mbalimbali za kimaisha huku akiwa anaendesha pikipiki ambayo amejinunulia mwenyewe. Mwanamke huyu anasema kwamba awali wakiwa katika hifadhi ya Ngorongoro walikuwa hawaruhusiwi kufanya shughuli za kibinadamu ikiwemo kumiliki pikipiki, kufanya biashara pamoja na masuala mengine. Leo hii kakubali kueleza maisha yake mapya ambayo anayaishi katika kijiji hicho cha Msomera, huku akilinganisha na alipokuwa awali na kusema kwa sasa yupo huru kufanya shughuli zake.
Mimi nimetoka Ngorongoro, kijiji cha Oloirobi pale karibu na Kimba. Nimeingia hapa mwezi wa 9. Nilikuwa hapo kwenye ule grupu ya watu wengi ndio ilikuwa na kaya sijui mia ngapi. Nilipofika hapa, kutokana na changamoto ya ugeni, nikaamua kununua pikipiki hii inisaidie maisha, aidha kuchota maji na pia kwenda kwenye maeneo ya mifugo yangu kwenda kuangalia. Na baadaye tena nilikuja kufungua mgahawa hapa, ikawa inanisaidia sana. Mara nyingi nachapa kasi hapa, alafu narudi kimbia nyumbani mara moja kuangalia familia na watoto wadogo na watoto wanaoenda shule na wapeleka shule na narudi na kuja kuendelea na kazi. Baadaye narudi naenda kuwapokea tena nawarudisha nyumbani, mimi narudi huku kuendelea na kazi. Kwa kweli imenisaidia, pikipiki hii imenisaidia kwa sababu hata changamoto nyingi yaani vitu vingi najisaidia mwenyewe badala ya kulipa bodaboda au kulipa mtu anisaidie. Kwa sababu na uwezo wa kuendesha, na uwezo wa kubeba dumu nne ya maji, na uwezo pia wa kubeba abiria. Ikitokea changamoto muda wote nyumbani kwangu naweza kusefu. Kwa mfano juzi mdogo wangu aliugua usiku, nilimnyanyua nikampeleka hospitalini mwenyewe. Na hata mtoto wangu akipata tatizo lolote naweza nikamkimbiza mahali husika. Kwa hiyo naona ni inaweza kanisaidia sana. Na mimi mume wangu yuko mbali, kwa hiyo mimi ndio nategemewa na familia yangu kwa sasa. Ngorongoro tulikuwa turuhusiwi kuendelea nani kuendesha pikipiki wala baiskeli, kulikuwepo na magari tu kwa sababu ya wanyama. Huwezi ukaendesha pikipiki kwa sababu kuna wanyama wakali, wala baiskeli huwezi kuendesha. Lakini tulipofika hapa tunaendesha pikipiki kama unavyotuona. Tunaendesha baiskeli, tunaendesha magari. Mimi na uwezo wa kuendesha baiskeli, naendesha pikipiki, naendesha na gari. Hii nimenunua mwenyewe kwa ajili ya familia yangu, nimekaa na mume wangu tukajadili. Sasa wewe unaenda mbali, niachie chombo cha kuweza kunisaidia kazi za nyumbani. Mimi kwa ushauri na washauri tu waweze kutoka ili wapate fursa zingine kama tunazozipata sisi huku. Kwa sababu huku nina uhuru wa kuendesha pikipiki na uhuru wa kuendesha baiskeli, badala ya kubebanisha punda madumu na beba na pikipiki. Badala ya kwenda na kwa miguu sehemu ya umbali naenda na pikipiki na sefu na muda. Unaona? Hata katika mambo ya biashara kule uruhusiwi kujenga nyumba yoyote ambayo unaweza ukasema ni ahazi au inani sefu katika maisha yangu. Pale unapambana na maisha ya kukata makutiani kila siku. Huku tuna nyumba nzuri ambazo hazikutesi maisha. Yaani unaokoa muda. Kwa hiyo naombeni tu kama wanavyotuona sisi hapa ndivyo tunapopambana kimaisha. Waje tupambane kimaisha huku.
Pamoja na hayo pia shughuli mbalimbali zinaendelea katika kijiji hicho cha Msomera ambako ndiko wananchi walikohamia kwa hiari wakitokea katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, huku serikali ikiendelea kuboresha huduma mbalimbali ikiwemo za afya, maji pamoja na elimu.